Ikiwa leo ndio kilele cha kuadhimisha miaka 100 ya Mahakama Kuu nchini, Mahakama ya Wilaya Mafia imefanya maadhimisho hayo kwa kutoa elimu ya sheria kwa wananchi na viongozi wa idara mbalimbali kisiwani humo. Wakati akizungumza katika maadhimisho hayo, hakimu mkazi mfawizi wa Mahakama ya Wilaya Mafia Moses Maroa amefafanua kuwa wengi wa wakazi wa kisiwa cha Mafia hawana elimu juu ya sheria, jambo ambalo linapelekea kuwa na migogoro mingi hasa mirathi.
Jengo hili la ofisi ya mahakama ya wilaya katika kilele cha maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa Mahakama Kuu. Na kwa mwaka huu kauli mbiu, wakati huu tunapoendelea kuadhimisha maadhimisho haya ya wiki ya sheria, ni kwamba tunaangalia ni miaka 100 tangu kuanzishwa Mahakama Kuu na mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi. Hivyo katika wiki hii nzima tulikuwa na wajibu na tumeweza kutoa elimu kwa umma, ambapo tuliweza kuzunguka maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Mafia. Tumefika Tumbuju, tukaenda Bondeni Pwani na katika visiwa vya Jibondo. Tumeweza kutoa elimu kuhusu masuala ya wosia, mirathi, namna ya ufunguaji wa mashauri ya mirathi, kwa sababu katika wilaya hii kuna mambo mengi sana, yani wananchi wamekuwa wakisumbua sana kuhusiana na masuala ya mirathi, kwa kuwa huku Mafia hakuna utaratibu wa kugawana pindi mtu anapofariki. Wananchi wa huku hawana utaratibu.
Lakini pia hakimu wa mahakama ya mwanzo wilaya ya Mafia Kandinda Kalembo ameeleza kuwa mara baada ya kutambua changamoto ya ukosefu wa elimu kwa wananchi, wameweza kuboresha huduma ikiwemo na utoaji wa nakala za hukumu kwa wakati.
Lakini pia kwa sasa hivi mahakama imetoa maboresho zaidi toka kuanzishwa kwake mwaka 1921 mpaka sasa 2021. Mahakama imefanya maboresho makubwa, ni kama utoaji wa nakala za hukumu kwa wakati, lakini pia wametoa laptop kwa mahakimu. Kwa hiyo hii ni yote hii ni kusaidia kwamba pale kesi inapoisha kwa mwananchi kupata nakala bila usumbufu wowote, lakini pia posta mlangoni ambapo wanapeleka nakala kwa wahusika pale wanapofika mahakamani kwa katika ufunguaji wa mashauri, wanapoacha taarifa zao basi wanafikia kwa urahisi.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzie, Zawadi Ali ameishukuru mahakama hiyo kwa mafunzo walioandaa pamoja na kuwaomba waongeze siku ili waweze kujifunza zaidi, lakini pia ameomba serikali kuongezea wafanyakazi katika mahakama ya tarafa Kaskazini.
Mahakama yetu ya wilaya mpaka sasa hivi na mahakama ya mwanzo hapa Kinondoni, kusema ukweli inafanya vizuri sana na inatoa mahakama nzuri na zinatoa nakala za hukumu kwa wakati, na elimu kuhusu siku ya sheria inatoka kila mwaka. Lakini tunaomba ni siku ni chache sana mpaka sasa hivi, waongeze angalau vya wiki 2 au wiki 3, kwa sababu muda wa wiki moja kutembelea vijiji vyote kweli haiwezekani na hawafiki kwengine. Lakini tunashukuru huduma zake ni nzuri sasa hivi. Huku mahakama ya Kilongwe haina watumishi kwa kweli, haina watumishi wa kutosha, watumishi wake wachache.
Yes.
Kwa hiyo tunaomba tuongezee watumishi kwa ajili ya mahakama ya Kilongwe. Mahakama ya wilaya tunashukuru Mungu watumishi wapo wa kutosha. Kwa hiyo mahakama ya Kilongwe ndio tulikuwa tunaiombea watumishi.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.